Mratibu wa jumuiya ya watu wanaoishi na maradhi yasiyoambukiza Bi Zuhura Saleh Amur akizungumza katika zoezi la uchunguzi wa maradhi ya macho, presha na kisukari kijijini hapo, amesema katika uchunguzi wa wanawake wengi wamegundulikana kuwa na presha kubwa, hali inayoleta tishio la upatikanaji wa maradhi ya uoni hafifu inayochangiwa na mandhari halisi ya kijiji hicho pamoja na matumizi mabaya ya chumvi.
Pata wananchi 70 ambao wamejitokeza kupima presha na sukari, na wengi wao tumwakuta wanayo haya matatizo ya presha na wachache ambao wanayo sukari. Wako wale ambao walikuwa wanajijua, lakini na wengi wao hawajijui kama wana presha ama sukari. Kwa hiyo muhimu wa zoezi kama hili tunapata kuwagundua wale ambao hawajijui kama wanaishi na presha ama sukari, na tunawapa ushauri na ushauri mkubwa kwamba wahudhurie kwenye hizi kliniki za sukari na presha, lakini pia tunawaeleza namna gani ya kuishi ili kuweza kuyadhibiti hayo maradhi.
Akizindua kambi hiyo iliyoandaliwa na uongozi wa jimbo la Chwaka na kuwashirikisha madaktari kutoka Mnazi Mmoja, shirika la Sight Saver Tanzania na Alliance Club, Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amewashauri wananchi kujenga utamaduni wa kupima afya zao mapema ili kupata kinga ya maradhi kabla hayajawaathiri.
Vizuri tukajenga mazoea ya kupima. Nasikia kina mama na kina baba mliokuwa hapa hampimi afya zenu mpaka mtu aumwe, tena aumwe ile kukaa kitandani ndio anakwenda hospitali. Haya maradhi mengine kwa vipimo ndio tiba yake. Kile kipimo kile ukienda mapema kikagunduliwa mapema ndio tiba yake.
Nao wananchi waliofika kupatiwa huduma wamesema kwa kiasi kikubwa amefarajika kupatiwa matibabu hayo na kuiomba iwe endelevu, kwani maradhi yaliyokithiri yanahitaji ushauri mara kwa mara ili asiendelee kuleta athari.
Ni muhimu kupita mara kwa mara wakatuelekeza kama hivyo, mfano vizuri kama leo daktari alivyosema, main source ya chumvi labda ni hali ya hewa nayo, pamoja na kutia chakula na maji yetu. Kwa hivyo madaktari wanapopita kijijini wakawaeleza watu, bila shaka watasaidia sana sana sana.
Wakati huo huo, shirika linaloshughulikia maradhi ya macho la Sight Saver Tanzania limekabidhi vifaa vya tiba ya macho vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60, huku mbunge wa jimbo la Chwaka Mheshimiwa Bangwanja Mensuri ya Mshamba amewasisitiza wananchi kuthamini juhudi za maendeleo na kwamba itaendelea kushirikiana ili kuleta maendeleo zaidi.
Tayari leo amekuja kuhudumia wananchi wangu wapate miwani, matibabu ya operation kama ikiwa na toto ndani ya macho, pamoja na pressure au pamoja na diabetes.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.